Time ago.
Ndio umenipatia futa?
Sasa twende ndani.
Ah, babu siendi. Ili futa babu, shika koti ili hapa.
Utakwenda wewe?
Ah, babu siendi bwana babu. Ni nani nizame babu?
Ngoja.
Ili futa.
Ngoja nitumie mbinu za kijeshi.
Ah, babu, babu, nimechukua hii hapa babu.
Utakwenda uende? Huyu ndo imba ile nyimbo ile. Oh baby, mwenzako mimi nawashwa pabaya. Sasa unawashwa wapi mpaka unawaambia watu wewe unawashwa pabaya nyimbo za sasa hivi jamani? Hatari. Tafute mchumba hapa.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, kuna viji mambo ukiyakanyaga baba mkwe anakuuliza vibaya.
Sijui ndo nani tena.
Karibu mtaani kwetu, mtaani utajifunza mengi.
Au ngoja.
Twende ukweni tukakutambulishe, wazazi na wakujue, hiyo asili ya mtaa wetu.
Itakuwa ndo hii bwana we. Halo.
Ukifika vibaya unaondoka vibaya. Oh.
Sasa wewe mbona nakusubiri hapa, mbona utokei? Si nipo hapa nje hapa nakusubiri, mbona utokei sasa? Nishajinoa. We mama Mele, samahani mwanangu, samahani. Namba sijaijua, nisamee bure mwenzako. Usiongee maneno hayo mwanangu. Jamani, sio lazi. Nisamee mimi, nisamee mwanangu mimi. Usimwambie mama yako, sawa? Amna, nilikuwa napiga namba serikalini ndio umepokea. Nisamee bwana. Halo. Haki ya Mungu wala. Yaani hapa kama shughuli imeingiliwa na mvua, mashewa na kula wima. Nimempigia mwanangu mzazi. Ya moto hii. Sijui itapoa lini. Huyu sasa anakuja.
Babu.
Kazi hiyo.
Babu. Ah, nimekukuta mzee umetulia, umerelax.
Karibu bwana. Miguu bwana, taratibu miguu.
Basi sawa, sije kukanyaga mzee wangu.
Na uwezi kunikanyaga.
Babu.
Marahaba. Vipi?
Ah, kama kawa.
Bwana karibu sana bwana.
Unajua nimetembea huko mbali huko.
Ndio.
Alafu wauni wa huko yani wanaleteleta kuzingua. Nimepita sehemu wanataka kunikaba eti. Wanataka wanikabe eti, wanataka wanikabe mimi yani namba 6 6 namba. Wanataka kunikaba. Mimi nawaangalia tunawazumu, hawajui pigo zangu mimi.
Unataka kuwakaba wewe au kwa kukabe wewe?
Mimi ndo wanataka kunikaba, si wananichukulia ile baridi nini unyama mwingi. Wananiona mzee nimekula kodi, si unajua madini haya babu. Wewe unaionaje?
Toka lini kuruti akawa komanda?
Ah, kuruti
Umeshtuka.
shida yako unashtuka shtuka vitu vidogo vidogo kama hivi, kidogo umeshtuka, kidogo umeshtuka. Ah, kwa hiyo
Sasa mbona umekuja umevaa singlendi kama bajaji? Kuna tatizo?
cha kwanza babu, mimi kufika huko sio shida. Yaani hilo linajulikana wazi. Mimi kwa babu yangu nimeona bora leo nije nitulie kwa babu yangu, mambo mengine yanaenda. Nimemwaga bibi mkubwa, si unajua tena. Sina mambo mengi.
Sawa. Kuna tatizo lolote?
Tatizo? Yaani mimi na tatizo?
Mimi nikwambie kitu kimoja tu wewe ambacho wewe nakujua vizuri toka uko mdogo.
Yes, babu yangu sinamjua.
Sijui umenielewa. Mimi ndo nilikupiga, nilikuwa nakupiga maji ya kopo kwenye mwili wako.
Ulikuwa unanipiga tena maji ya kopo?
Kwenye mwili wako. Kwa hiyo wewe nakujua vizuri. Wewe kuna kitu wewe umefanya wewe.
Mimi sijafanya kitu babu. Si unajua mwenyewe mambo mengi yani nikitulia nimetulia, nikiamua kukaa zangu mambo yangu napiga vitu vyangu unyama.
Nakusikitikia sana wewe.
Nimefanya nini babu? Mimi sielewi hapo.
Wewe kwanza nakaa naangalia. Wewe hiyo tabia wewe ya wizi wewe umeanza lini? Umekuwa mwizi, umekuwa tishio kwenye huu mji. Kwa nini unakuwa hivyo? Alafu haukutosha huo wizi, umekuwa mbakaji.
Ah, nimekuwa mbakaji tena mimi? Toka lini mimi nimekuwa mbakaji?
Kwani mimi sijui kesi zako wewe?
Hizi kesi mimi wananisingizia babu. Mimi sio mbakaji. Alafu wenyewe wananijua mimi namba 6, 6 namba yani. Nikiamua kuwa smart na kuwa smart. Wauni wote mimi wananijua. Na ndio maana nimefika kwa watoto wadogo wanataka wanikabe mimi. Yaani mimi angalia ala wazee tu wale.
Punguza.
Sikiliza babu. Sije toroka, sijeiba wala nini. Mimi nimefika hapa kwa babu yangu nikasema leo naenda kuchili kwa babu kubwa. Naenda
Sikiliza. Mimi kwa taarifa yako, mimi hiki kipindi watu wanaitwa sijui panyarodi. Mimi panyarodi ndo nilianzia mimi. Ndo nakwambia hivyo. Mimi nilikuwa na baka. Tena mimi nilikuwa na baka, so balale au panzi au balanguru, nilikuwa na baka mimi mwenzangu. Nishawahi kumbakaga nani bwana? Nani huyu bwana? Ni msanii tu maarufu maarufu huku kwenu mjini huku. Baada ya kumbaka pale basi ikawa haina jinsi.
Sasa mimi nilikuwa nashangaa kwamba kwa nini watu wananisema kumbe kwenye ukoo wetu kulikuwa na mbakaji. Yaani ndo pigo za mbakaji ndo zinaenda hivyo yani.
Ndio nisikilize sasa, baada ya kustaafu hiyo mpaka sasa hivi nakula mapensheni yangu.
Ehe.
Baada ya kumbaka watu, oh, mzee Chupi kabaka kabaka pale, wakapelekwa mpaka polisi.
Acha wewe.
Akapata mimba siku ya bwana.
Ehe.
Sasa watu pale, jamani, mzee Chupi kabaka kabaka, nikachukuliwa mimi huu mpaka jela baba.
Star huyo mzee Chupi.
Kupelekwa jela pale, watu si wanashangiliwa nyapala, mimi walikuwa wananishangilia mzee Chupi, mzee Chupi.
Kama namuona mzee Chupi.
Wananijuaga kule, mimi na geto langu kule. Basi kufika kule huwezi amini, nikakutana na Pididi.
God have mercy upon us.
Babu, hapo umenipiga chenga. Pididi tena huyu huyu namjua sisi au Pididi mwingine?
Huyo huyo Pididi,
Huyo Pididi ambaye amekamatwa huyu.
huyo huyo Pididi nimekutana naye kabisa.
Ehe.
Baada ya kukutana naye na mimi nikambaka Pididi, nimebaka mimi wewe.
Mama yangu huyu Pididi.
Nimembaka yule. Sijui mimi mchezo.
Hapo ndo umenipiga. Wewe umembaka umebakwa?
We subutu, nimembaka. Si tulikuwa wote maabusu, mimi nikudanganyeni, si tulikuwa hapo maabusu.
Mahabusu ya wapi?
Sina nini hapa bwana.
Wapi?
Sitaki shari.
I don't want peace.
Yaani katika siku ambayo umenipiga, umenipiga kizinga, nimeshindwa kuelewa hapo waweze kumbaka Pididi, kwa sababu Pididi mimi namjua mikato yake. Akiamua kuamua la kwake ndo anaenda hivyo. Kwa sababu tuseme tu kweli, babu wewe ulibakwa, ukapididiwa yani.
Tuachane nayo, wewe unapoelekea soko nzuri bwana.
Najua, hebu nipe tano.
Basi kilichonitokea baada mimi ya kuwa jela kule, maana mimi nilikuwa natembea na mipanga mipanga yani.
Mipanga ile unapachika hapo ni.
Mipanga shaa ila sote MK. Basi kufika yule mwanamke miaka 9 eti miezi 9 akajifungua, huwezi amini alichojifungua.
Miezi tisa, miezi tisa. Kweli sawa.
Miezi 9 alichojifungua, huwezi amini. Kajifungua mapanga haya na nyundo mbili na bisibisi moja.
Yesu!
Babu, unaweza nikapata maji ya kunywa labda kama naona kama sielewelewi vile.
Sasa watu anasema pale si alibakwa na panyarodi, ndio maana nikakwambia nilikuwa naitwa panyarodi. Ndio maana
Sasa unajua nini babu? Hapa sema nini? We mwanangu. Yaani au ni mwanetu.
Mwanao nani koma we, nani mwanao?
Sawa.
Na wakati mimi babu yako nani mwanao?
Sawa, msela wangu yani. Sema babu nini? We six number yani. Yaani ile namba ambayo inasimama. Kwa sababu gani? Mimi naambiwa kwamba wewe bwana wewe unazingua, unakaba, unaiba. Mimi nilikuwa najiuliza, yani kwa nini niko hivi? Kumbe kwenye ukoo wetu kuna mtu kama huyu. Ndio wewe babu.
Huo ulishi.
Nimelisi.
Vya kulisi vinazidi.
Unanipa asilimia ngapi hapo sasa babu?
0 0 0 0 0 1.
0 0. 0 0 1. Kwa hiyo sasa hivi nikipita mtaani niambie 0 0 1 ile.
Ila kwa sasa hivi, zamani sisi tulikuwa hata tukipigwa tunapigwa huku tunasemwa taratibu tunapigwa huku watu wanakuimbia matarumbeta. Lakini sasa hivi wakikupiga huku anakusema, mwisho wa siku huku anakupiga moto.
Wanakupiga moto.
Huku kwenu mjini
Lakini sasa mimi ndo nawapiga moto, yani wakizingua watoto wadogo wale wanaimbi chochote wale. Mimi ndo najua yani, najua mipango yao yote kila kitu. Kwa hiyo taarifa zote mi naelewa yani.
mnazo.
Six number yani namba 6 yani. Si unajua hatunaga kulemba. Sema nini babu? Leo mimi nimekuja kuchili huku. Si unajua.
Chili si pilipili.
Sio pilipili. Yaani mimi nimekuja kuchili huku leo, nimekuja kuchili kwa babu, yani nimekuja kutulia yani nipunguze kidogo stress nini. Yani hivyo yani babu.
Unataka kupunguza stress?
Nipunguze stress yani. Si unajua tena six number kama ukipiga vile vitu unabidi kuna muda unatulia na babu yako anakupa madini ya zamani.
Wewe unatakaje yani? Sijakuelewa hapo vizuri vizuri.
Yaani mimi nataka nilale na wewe leo. Yaani sio nilale na wewe. Yaani babu yangu mimi nataka nilale huku leo.
Subutu. Kwa tabia wewe ya ubakaji bwana na nani? Kwani sikujui wewe?
Sasa ukisema kubaka, mimi nilibaka mtu huyu mmoja tu Mwajuma, lakini nilishaachaga ya mambo. Yani sasa hivi mimi smart yani.
Utalala kule kwenye chumba cha kuku.
Kwa hiyo six number alale kwenye chumba cha kuku.
Utalala kwenye chumba cha kuku. Na nakitaka kulala na wewe lazima nijijarabie sana nguo za kutosha.
Sasa wewe babu, si ulisema ulibaka pididi, sasa wewe unaogopa nini babu?
Mwenye tabia yake aache bwana wewe. Karibu ndani.
Kwa hiyo nini umenikubalia?
Nimekukubalia.
Hapa ndo yani mimi ndo najisikia niko na babu. Yaani hapa ndo natulia unyama mwingi. Yaani hapa ndo nimejiachia.
Sasa hujakuja na simu ya wizi.
Simu hamna. Sasa alafu nilikumbusha. Nani bibi aliniambia eti una tambo eti siku hizi una tambo eti.
Tambo sili hapa. Ila sikupi.
Nataka niangalie babu,
Hayo macho yanaonekana hajatulia, sikupi.
Kwa hiyo babu unaninyima unamnyima mjukuu wako yani.
Usije ukanizuru. Ila ukinizuru mimi umekojolea jeshini.
Oh. Sawa, lakini tu nikwambie babu. Kuna watoto huku ukizembea zembea wanapita na ili tambo hili. Ili tambo hili wanapita nalo.
Subutu. Subutu.
Lakini mzee Chupi ulikuwa una hatari. Ile sema mzee Chupi ulipididiwa na pididi. Yaani mimi naona kabisa.
We mama yako sana ogopa kukupa habari ya mimi baba yake ndo anaona aibu kwa nini nimepewa jina la mzee Chupi.
Hebu niambie.
Au kufuli ya sehemu za siri.
Kufuli tena?
Ndio hiyo hiyo.
Sema bi mkubwa yule, si unajua wale watoto wa kike mama zetu, kwa hiyo hawezi kuniambia pigo hizo. Alafu mimi mwenyewe naelewa nikifika kwa babu kama hivi kupunguza stress, ananipanga, ananipa madini kama ya zamani. Yaani leo ndio nimekuja kujua
Kwanza afadhali umekuja. Baadaye nataka unifundishe kucheza mapilano.
Sio mapilano, mapiano.
Mapilano.
Mapiano.
Hiyo sawa.
Si ndio maana nikakwambia 6 number ni namba 6 zinajua kila kitu.
Sawa sawa. Hebu nipe hii.
Hii hapa. Sasa hii ndio kodi zenyewe hii.
Ndio inalipa kodi.
Si inalipa kodi. Yaani hizi ndio kodi, yani 6 number, yani ukisikia zile namba si unajua ile. Yaani hizi namba ni unajua hizi. Ila wale hawezi kuzielewa yani wazee kama nyinyi.
Si ndio kidogo tu na mimi nijaribu jaribu.
Ila tukubaliane. Kwa sababu hizi 6 number yani.
Ukubaliana nini?
Tunakubaliana kwamba nikikupa hii alafu mimi baadaye mimi nikifanya mapekeche yangu usinizuie, yani mimi nachomoka kama kawaida, si ndio unyama?
Lete basi.
Fresh.
Usinivalishe.
Sasa ndio inabidi nikuvalishe.
Hiyo kama unamvisha mpenzi wako pete.
Mpenzi wangu.
Kwa nini sijivishe mwenyewe? Hivi.
Hapo nyama.
Sasa Imetulia.
Hapo umetulia. Yaani huu nyama.
Kilodida kilodi hatari.
Sema nini babu? Tambo hili nilione kidogo basi si. Tambo.
Sikupi.
Kwa hiyo uniamini, yaani mimi nimekupa namba 6 nini?
Sikupi.
Fresh. Vipi lakini msosi si upo ndani?
Upo ndani huko.
Umefanya mwenyewe makorombizo nini?
Nimepika roast ya mawe.
Ndio maana ni mzee Chupi, mzee Chupi. Nina wasiwasi lakini pididi. Atakuwa amepididiwa.
Pitia uani huko, nenda jikoni.
Sinapigia hapo. Hapo si nyama.
Jikoni huko nyama kafanye nani wewe?
Sawa. Nyama tu huko.
Kule. Sawa huko.
Kule. Ndio maana kuelewa babu.
Mtoto akiliana huyu. Makelele tu nini wini. Vidole vimekomaa kwa ajili ya kukimbizwa na watu.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu kuna viji mambo. Baba mkwe anapuliza vibaya.
Karibu mtaani, kwetu mtaani, utajifunza mengi.
Ah, babu. Nataka nisepe nini ile chomoke yani. Ah, sasa ndo nini hivi? Yaani si nimekuacha ndani wewe.
Naomba twende ndani. Twende ndani.
Ah, wewe si nimekuacha ndani lakini. Ah.
Sikiliza. Sasa wewe kama ulikuwa hujui sawa, mie sio pidini, mimi ni Puff Daddy. Twende ndani.
Ah, wewe siendi. Wewe nimekuacha ndani kabisa na kukuta hapa.
Wewe si ndio unajifanya unaweza, twende ndani.
Ah. Babu mimi siendi bwana. Umepaka nini hapo sasa?
Twende ndani.
Mbona ilifuta hii?
Unataka kuyajua kazi yake, twende ndani. Mimi sitaki kitu changu chochote usinipe mimi. Yaani usinipe chochote.
Ah, babu hapana babu.
Naomba twende ndani.
Mi koti hii hapa, koti ile babu. Siendi babu. Ah, hivi. Ah, mimi siendi. Mafuta kabisa inayoona.
Na ndio mafuta, twende ndani nakwambia. Wewe si unajifanya wewe mwizi sana wewe.
Ah, babu mimi sijaiba. Mimi si nimechukua koti nitaka nijifunike niende ni.
Alafu nikwambie wewe ni mdogo sana. Sijui mnielewe. Alafu mimi long time ago, mdogo wangu long time ago.
Ndio umenipakia futa.
Sasa twende ndani.
Ah, babu siendi. Ili futa babu, ah, shika koti ili hapa.
Utakwenda wewe?
Ah, babu siendi bana babu. Ni nani nisame babu? Ili futa.
Ngoja nitumie mbinu za kijeshi.
Ah, babu, babu, nimechukua hii hapa babu.
Utakwenda uendi?
Nimechukua hii.
Nachukua lakini twende.
Ah, babu siendi.
Twende, nakwambia twende.
Ah, babu mimi siendi. Ah, siendi babu. Babu, sina namba itaendaje ndani babu?
Ah, nipe na simu, lete simu. Lete simu wewe.
Hivi babu kweli au mbona kama unanichezea mchezo hivi?
Wewe utaka kuyajua ya kubwa. Lete hiyo simu. Nyewe wasanii huko mnamna eti mtu unampeperusha na sisi hatupeperushi, tunafanya live.
Ah, ndo maana.
Eti mtu mnauyamisha kama upepo, mimi nafanya live mzee.
Yaani
Hebu nipe simu hiyo.
fresh mchawi tumekujua. Kumbe kwenye ukoo watu.
Sio mchawi mimi gwiji amenishindwa. Mimi mwenzako hata hapa Dar es Salaam nikiomba mvua leo leo inakuja na inakatika. Mimi ndo nailetaga mvua.
Ah, wewe ndo ulimuua babangu mzazi, wewe ulimuua babangu.
Mjinga wewe.
Haiwezekani. Yaani si mnasaka kwenye ukoo nani mchawi, kumbe ni wewe. Yaani babu wewe kumbe wewe mchawi, wewe mchawi.
Sasa kwa umesikia mimi kwa taarifa yako huko nilipokuwepo, serikali yenyewe inaniajiri mimi. Inasema watu wakijifungia gesi wananipigia mimi simu. Bwana tunataka mvua, tuko na wapenzi. Mimi nawashushia mvua hapo kutwa nzima. We ni nani wewe? Manyonyo yako we ni nani? Usinishike huko wewe bega wewe.
Hivi wewe babu mchawi au nini?
Wewe unanichukuliaje? Pita huku.
Ah, wewe jini walai tena mchawi.
Wewe mwizi.
Nimefunga mlango. Nimefunga mlango kabisa na kukuta hapa nimefunga mlango. Ah, wewe mchawi walai tena wewe mchawi.
We sema wewe ukamwambie, yaani nenda kamwambie mama yako unaiona hii nyumba. Hii nyumba kwa taarifa yako ilikuwepo Temeke. Mimi ndio nimeivuta pale nimeileta huku Mbagala Kingugi kwa taarifa yako. Nimeivutaje vutaje najua mimi mpaka nikashtakiwa nikatolewa mpaka kwenye magazeti kama msanii mkubwa. We ni nani wewe?
Yaani babu umekuwa mpaka mchawi, yaani mpaka mchawi. Nimefunga mlango kabisa, nimefunga mlango. Nimefunga mlango ule pale na kufuli nimefunga na kukuta hapa.
Sasa huo uchawi mdogo tu nimekuonyesha kwa taarifa yako. Ndio maana mimi naitwa Mzee Chupi. Ukome tena hata kuja hapa kuomba maji. Mshenzi usiojielewa wewe. Toka! Manyonyo mkubwa. Toka!
Lakini sawa tu fresh.
Toka! Manyonyo wewe yako. Wewe unachezea chezea watu.
Mchawi.
Wewe kwa nini unaniita mimi Mzee Chupi kwa ajili gani? Mimi nimetambikiwa, na nimetambikiwa gesti. Ndio maana naitwa Mzee Chupi.
Babu.
Bwege wewe.
Babu. Babu.
Mwiu.
Babu nduongee basi kidogo babu.
Mimi kwa taarifa yako hata kwenye hii dunia kama ulikuwa hujui, mara ya kwanza kabisa mtu wa kwanza nisikilize, mtu wa kwanza nisikilize sasa.
Mbona? Babu. Ah, mimi nataka nikuombe kitu babu.
Mtu wa kwanza unataka kuijua historia ya Mzee Chupi?
Ah, sitaki kujua. Kwanza ushakuwa tayari mchawi.
Sawa, nisikilize. Mungu alipomuumba yule Adamu alikuwa peke yake. Mimi ndo nikaweka maombi yangu kwenye message, ndio maana unamkuta mpaka hawa amekuja.
Ah, sasa babu,
Unafanya masiala, hakuna mimi mwanamke asionijua.
sasa kama uwe mchawi, sasa mbona unifanyie mpango basi nikiiba nisikamatwe?
Sepa kajambe mbele huko. Nimekwambia nenda. Kisigino kile kama mimba ng'ombe. Yes.